You ladies and gentlemen, kama kawa exposinga yet with another one. Now, niliambiwa mtaibiwa hapa, mtaibiwa, lakini hamsikii. Kaambia kwamba huyu jamaa muongo, mtaibiwa. Mtaibiwa sijui lakini hamkunisikia. Sasa kuna vituko vinafanyika hapa. Kuna mmoja wa wanafunzi wa Senior Dave na ambaye amekuwa akifuatilia sijui hizi manini hiyo naweza ziita nini, amekuwa akifuatilia sijui hizi ma forex, oh, alipe 40,000 aende akasaidike kule, lakini mambo ikawa si ile. Sasa wale watu ambao Senior Dave anasema anafanya nao kazi ama walimu wanatoka katika kitengo kinaitwa huo tunawaita broker ama brokers firm. Hizi mabroker ndo zinasaidia watu wa trade. HFM imesema yes, apart from that individual kujua Senior Dave na vipindi zake, they don't work together and they don't ask for 40,000. Yes, kama ulikuwa umetishwa 40,000 na ule anaitwa Mama Boys kutumia huyo anaitwa nani? Kutumia Senior Dave. Nitakuwa naonyesha hapa picha ya Mama Boys, by the way niliweza kuipata. Ni mtu ambaye amekuwa akinitukana kwenye mitandao, tukafuatilia chini ya maji, tumeweza kumpata, anatumia accounts mbalimbali. Yeye na Senior Dave ni wezi kwa pamoja. Sasa kuna hii sauti na ambayo huyu jamaa ambaye alikuwa analipa 40,000 ili afunzwe kutrade, ameambiwa na HFM, sisi tunafunza watu bure, kitu cha kwanza, na hatutawahi kukuambia utupatie pesa yako. Sisi tunakuambia udeposit kwa account yako. Unapo trade una trade your account without wasting time, kwa sababu mnaweza kusema ai, wewe ni wivu, ni story umepika hapa hivi, huyu msee ni trader wa wiki mbili. Anyway, without further ado, let us just roll the tape.
Yeah,
Yeah, okay.
Yes, Senior Dave hajawahi kuwa partner wa HFM, eh?
Senior Dave hajawahi kuwa partner wa HFM.
Yes, and kama mtu yeyote ni partner wa HFM, first of all hafai kukuambia ati umtumie pesa because you see the first thing sisi we do, we imagine we offer free classes
Yeah.
We offer free classes. Zile class za 40,000 yeye na huyo mwanamke ambaye anajiita Mama Boys amezitoa wapi? Anaitwa Shapata. Huyo mwanamke anaitwa Shapata. Ametoa wapi 40,000 ya kukufunza? Na unasikia watu ambao anasema ako na walimu wake wa HFM wanasema our classes are free. Sikiza hapa mwanangu yani.
Yeah, okay.
to all our clients. Eh?
Uh-huh.
And I remember when I did call you, when you opened the account, nilikupigianga simu, that was the March.
Yeah. Mhm.
Eh?
Mhm.
Ukaniambia uta
Yeah.
Na wewe next time funza mtoto wako adabu. Ukiwa kwa simu unamwambia I'm on the phone. Daddy, daddy, daddy vitu gani? Unamwambia mtoto I'm on the phone. Funza mtoto adabu jamani. Ah.
deposit na uanze kutrade, sio?
Yeah. Yeah, kwa umeniambia the minimum amount ilikuwa ni 1,500.
Nikakwambia tuko na account ya 1500 minimum.
Minimum ya.
Mm.
So nikaregister nikaongea naye akaniambia lazima nikuwe na account manager.
Sasa Aiaiaia. Sasa mimi ndio your account manager mtu wangu.
Ah, sasa nikasema hapana, wacha nifanya akatuambia kwanza ni 8,000 kuendelea 8K plus.
Mhm. Mhm.
So kuanzia hapo huwa wanahamisha wewe sasa group yenyewe wenye wakama tuweka ndani huwa wanahamisha watu wanaweka group nyingine, wenye wamelipa wanaweka group nyingine, wenye hawajalipa wanabakisha tu hapo hapo. Sasa juzi juzi akatuambia hii group imelipia but mwalimu amesema anataka nini, anataka 40,000 for nini registration ya nini ya classes.
Mhm. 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 Eh,
Akasema the classes iko guaranteed if utakuwa so because ukishalipia 40K kitu cha kwanza utakuwa uko nini utakuwa committed kufanya nini kulearn, utakuwa ready kulearn.
okay, please kama uko na Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ni assurance ya kulearn.
Mhm.
Kitu ya pili, mwe mwalimu anakufundisha ndio inafika zile ya kutrade ni sure bet au huwezi enda ni huwezi nini your account from your account.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah, so sasa after kulipa hiyo pesa akaenda missing.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Okay, he is not one of our partner and kama uko na best yako na bado is following ana follow groups zote sijui za Senior Dave, please waambie they stop immediately, okay?
Mm. Okay.
Mimi I'm going to forward this call. Pia sisi tunakwanga tumerecord, naenda ku forward to our team.
Yeah.
They try to see hata kama your money will not be back, at least we stop him, eh?
Yeah. Yeah.
Unasikia? Hiyo ni kampuni na ambayo Senior Dave amedanganya watu, anafanya kazi nayo. Wewe sikiza hapa. Nimewambia forex mnaibiwa. Nikamwambia msilipe. Lakini hapa kutokana na huyu ambaye amepiga simu, inaonekana kuna wajinga walienda wakalipa 40,000 wafunzwe forex na mwalimu. Mwalimu na ambaye anasema we offer our classes for free, we don't ask for any money. You don't send us money, you actually deposit into your trading account and you trade from there. Wasosikia tuendelee kama kawaida. Haya.
Because we are not aware of the same and I'm so sorry for that.
Okay.
How I wish your time ningekuwa na hiyo namba yangu umesave ungenipigia wallahi, ningekwambia usijaribu hiyo mchezo because kama ni classes, we offer free classes.
Yeah.
Imagine online and physical. Hata hiyo pesa ambayo ulipeana sijui 40,000, hiyo sisi tunakwambianga you deposit it into your trading account.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona?
Mm.
Even our partners wetu wenye tunawork na wao, what they we usually tell them, encourage clients if they open accounts, they deposit the money and start trading.
Yeah. Yeah. Yeah.
So if they trade, we are going to kuna percentage yenye sisi tutakuwa tunakusort kama partner wa HFM.
Okay.
Not that this client akupatie pesa ndio sasa umfundishe kutrade.
Yeah.
We don't do that, eh?
Yeah.
Okay, what this guy is trying to tell this victim ni kwamba kama tuseme hiyo partner, anasema partner ni influencer. Sasa anamaanisha for example kama Senior Dave angekuwa ni influencer wa HFM, angekuwa anaambia watu wa join HFM under him. So hawa wakijoin, wakati wana deposit pesa na wana trade, anapatiwa commission. Hivyo ndio anasema, unaelewa? Yes. So hii mambo ya yeye umtumie pesa, huku kuna mwalimu, mnachezwa. Mnachezwa. Tuendelee.
Mm.
So let me
Alafu kuna part moja nimesahau kuambia, kuna one part hiyo group viliadiwa ndani alikuwa anatuma daily screenshot zenye ameshinda ame profit za daily 1 million za profit zake daily.
Okay.
Sasa tunakuwa so much influence na kufanyaje na kukubali the teacher anafunza vizuri, sasa tulipie hiyo pesa.
Ah, yeah.
So after kulipia hiyo pesa akaenda missing.
Okay, hii namba yako kwa WhatsApp?
Haiko WhatsApp.
Wacha nikutext unitumie some of the screenshots hapo hivyo and hizo magroups pia nijaribu.
Okay.
Unajua nikifuatilia pia lazima nikuwe na some evidence, eh?
No, yeah.
But hii recording at least iko recorded, iko fiti.
Yeah.
Ni huyu sina dem fulani wa TikTok huyu mmoja ama kuna mwingine?
Kuna huyo wa YouTube, Senior Dave wa YouTube. Anajiita Senior Dave TV YouTube.
YouTube gani? Namjua huyu ana kwanza aliactingi kitambo aki nini magame sijui content creator fulani, I know him, yeah.
Yeah, content creator. Yeah. Yeah.
Ah, haya sawa sawa basi. Wacha nikutext WhatsApp sasa.
Okay, thank you.
Okay, sorry for that, eh?
Okay.
Okay.
So kama Senior Dave wale walimu yeye anawaambia kwamba atawalipa 40,000 kutumia mtu anaitwa Mama Boys. Na walimu wenyewe wanasema sisi hatuitishi mtu pesa yoyote, kama ni class unaingia unasoma sare. Mnaibiwa. Lakini unajua nini? Mimi nasema hivi, endelea kutuma pesa zako, endelea kusema our king, ubarikiwe kabisa, endelea kutuma kabisa. Naomba Mungu akusaidie kuendelea kutuma pesa, ufe maskini, ili na wewe ujifunze na kizazi chako kilaani hiyo laana pia uipitishe ya upumbavu na ujinga kwenye dunia. Otherwise, wale ambao mmechanuka, Mwenyezi Mungu awabariki, muendelee kufunuka akili zenyu na muendelee kushare na watu video kama hizi, ili tuendelee kuchanua jamii nzima kutokana na mikono ya hawa mascammers ama wezi ambao hawana huruma. Wataibia mtoto mfu, wataibia mtoto mgonjwa, wataibia mtoto mlemavu, wataibia na mama yao, na watatumia mtu yeyote kuchukua tu pesa, ila hao tu wajifaidi. Otherwise, thank you so much. Subscribe.